Kata ya Wazo, tuaminishe baba.
CCM oye!
CCM oye! CCM safi! Manyama safi! Fagilia Manyama yake.
Haya na
Wazo, wanawazo wenzangu, naomba kura kwa Manyama, kura zote kwa Manyama, kura za udiwani kwa Manyama zote kabisa. CCM hoye!
Lakini pia si mbaya, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu, niko hapa nimesimama kwa sababu ya malezi mazuri. Naomba mumfahamu na mama yangu yupo. Mama karibu. Jamani wanawazo, huyu ndiye mama yangu, anakipenda sana Chama cha Mapinduzi na ndiye ambaye amenilea na kunifundisha maadili na misingi ya maadili ya Kitanzania, lakini na kukipenda Chama cha Mapinduzi. Mama, nakushukuru sana. Baba yangu ametangulia mbele za haki mwaka jana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, mama bado yupo na anashuhudia malezi yaliyonituma, na mimi niwaahidi mbele ya mama yangu nitapiga kazi usiku mchana kuileta Wazo Mpya. Mama angalau awasalimie hata kwa kusema CCM oye.
Chama cha Mapinduzi.
Asante mama, asante. CCM oye! Kwa hiyo hapa nilipo nimekamilika, sasa twende kazi. Ndugu mwenyekiti, kwa takribani wiki 2 nimekuwa kwenye ziara ya kuzunguka kata hii ya Wazo. Nimetembea karibia mashina mengi ya kata hii ya Wazo, na lengo ilikuwa ni kujionea changamoto zilizopo. Nimetembea na viongozi mguu kwa mguu, nimeona changamoto nyingi, na leo ninapenda kuainisha vile vipaumbele vyangu ambavyo ndugu zangu wanawazo, ninaomba kura zenu ili nikazitatue kero hizo, na vipaumbele vyangu ni vifuatavyo. Ikiwa mtanichagua ndani ya miaka 5, kipaumbele cha kwanza nitakachoshughulika nacho ni kutokomeza kero ya maji ndani ya kata ya Wazo. Hakuna jambo lililoniuma kama nilipotembelea Nyakasangwe, nilipotembelea Madale, nilipotembelea Mivumoni, nilipotembelea Kontena, nilipotembelea Kilimahewa na kukuta kina mama wanachota maji kwenye vijito. Jambo hilo limeniuma sana. Ndugu zangu, mara baada ya ziara hiyo nilisema mimi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani ndani ya kata ya Wazo iliyo ndani ya wilaya ya Kinondoni, ndani ya jiji la Dar es Salaam, akina mama wanachota maji kwenye vijito. Nilichukua hatua mara moja, nikawasiliana na DAWASA ili watuambie ni kwa nini kuna changamoto ya maji ndani ya kata yangu ya Wazo. Ndugu zangu, baada ya kufika DAWASA wakaniambia tayari serikali imeshatenga zaidi ya bilioni 74 kutatua kero ya maji ndani ya kata yetu ya Wazo na kata zingine.
Lakini nikawaambia hiyo haitoshi, nataka nijue ni hatua gani mmefikia za kutatua kero ya maji. Wakanichukua wakanipeleka site. Habari njema nilionayo, nawaambia ndugu zangu, nimekwenda Mabwepande ambako tayari kazi ya kusambaza mabomba ya maji kwa ajili ya kutatua kero ya maji imekwisha kuanza, na mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu. Wameniambia ndani ya miezi 18 kero ya maji Wazo itakuwa imekwisha. Na katika ziara hiyo nimekutana na mafundi mimi mwenyewe wakiwa wanaendelea na kazi. Niwaambie wana Wazo, nimeamua kuja kufanya kazi. Nitahakikisha ndani ya hii miaka 5, kwa kuwa wamenihakikishia ya kwamba pesa zipo na nimekwenda site, mabomba tayari yameanza kutandazwa. Niwahakikishie ndugu zangu wa Nyakasangwe, ndugu zangu kule upande wa Nakalekwa, ndugu zangu wa Mivumoni, ndugu zangu wa Kilimahewa, kero ya maji nitashughulika nayo kuhakikisha tunaitokomeza ndani ya kata ya Wazo. CCM oye! Lakini changamoto nyingine ni barabara. Barabara nyingi hazipitiki, ni mbovu. Wakati wa mvua hazipitiki. Madhara yake hata vyombo vyetu vya usafiri ni shida. Ukienda Mivumoni barabara hazipitiki, ukienda Kilimahewa barabara hazipitiki, ukienda Nyakasangwe, Madale, barabara zetu ni mbovu. Ndugu zangu, niwahakikishie ule mradi wa DMDP ambao umeibadilisha Kinondoni, napenda niwahakikishie mtakaponichagua nitapigana pesa za DMDP ziweze kuja kutatua kero ya barabara ndani ya kata ya Wazo. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza na inaweka wazi ya kwamba ndani ya kata yetu ya Wazo serikali itaelekezwa kwa kipindi cha miaka 5 kuhakikisha kipande cha barabara upande wa Madale kuja Tegeta kinakamilika, na nyote ni mashahidi, kazi inaendelea. Ninaombeni mnitume, nitasimama kuhakikisha hiyo barabara inakamilika. CCM oye! Kero ya barabara nitahakikisha ninapambana na TARURA ili pesa zije kwa ajili ya kuimarisha mtandao wa barabara. Nimepita kwa miguu yangu ndugu zangu, nimeona changamoto tulionayo, nimeona namna ambavyo barabara ni shida, lakini Chama cha Mapinduzi kimejipanga kutatua kero ya barabara ndani ya kata yetu ya Wazo. Nitahakikisha madaraja mbalimbali yanajengwa ili njia zetu ziweze kupitika. Ndugu zangu wanaotoka Kilimahewa juu kuja Tegeta, wakifika hapa mto Tegeta haupitiki kwa sababu hakuna daraja. Ninawaambia nitapambana na TARURA hilo daraja lijengwe ili njia hiyo ipitike. Zile mbao zimechoka. Nimekwenda kutembelea shule ya msingi Mivumoni, watoto wanakaa chini. Wale watoto walinitoa machozi, watoto wanakaa chini kabisa. Lakini nikajiuliza, diwani aliyekuwepo anafanya nini? Mbunge aliyekuwepo kwa miaka 10 anafanya nini na wakati ana pesa za mfuko wa jimbo? Au niwaulize, huyu diwani wa Chadema mmeshamuona? Huyu mbunge ameshakuja kutatua kero? Kwenye elimu, nilipotoka Mivumoni, baada ya kuona ile kero, wale watoto wanakaa chini, nikazunguka Mivumoni yote, nikaona mahali wanapoisha watoto. Wengi wanatoka mbali, wengi wanatembea, wanachoka wale watoto. Nilipofika kwenye lile darasa, wale watoto wakaniimbia wimbo, ulinitoa machozi ule wimbo. Wale watoto wanasema sisi ni watoto wa Kitanzania, lakini tunasoma tunakaa chini. Watoto wanatembea zaidi ya masaa 2.
Wakifika darasani wanakaa chini. Sikiliza niwaambie ndugu zangu, mimi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, chama chenye dola. Nilipotoka Mivumoni nikaenda kwa mkurugenzi wa manispaa nikamwambia nimekwenda Mivumoni, jambo moja limeniuma, nimekuta watoto wanakaa chini. Haiwezekani kwenye nchi hii tuna miti, wadau wapo, mbunge yupo, diwani yupo, lakini watoto wanakaa chini. Nikamwambia naomba hii kero tuiondoe ndani ya kata ya Wazo. Habari njema nilizo nazo, kesho kutwa Jumatatu madawati 150 yanapelekwa Mivumoni. CCM oye! Niwahakikishie wanawazo, nimeamua kuja kufanya kazi. Serikali iliyoko madarakani ya Chama cha Mapinduzi nimewapa muda. Hatuhitaji kusubiria uchaguzi mkuu, tunahitaji madongo yale yatoke pale, vijana wapate eneo la michezo. Nimeibeba ilani ya CCM na yeyote ambaye atatukwamisha tutashughulika naye. Tunahitaji viwanja vya michezo ya vijana virejeshwe. CCM oye! Na mkinichagua vijana, jambo ambalo nitafanya, kumekuwa na tabia ya siasa. Fika wakati wa kampeni, anakuja anasema anaandaa mashindano, anaamua kuita Manyama Cup, anakusanya vijana hivi, alafu unamuuliza haya mashindano lengo lake ni nini? Anakuambia mshindi wa kwanza atapewa ng'ombe, mshindi wa pili atapewa mbuzi. Hivi niwaulize vijana, kwani ninyi nyama hamli? Kwani mna shida ya ng'ombe? Mimi nimekataa siasa za kitapeli, sitaki. Vijana hawa hawahitaji ng'ombe, hawahitaji mbuzi, wanahitaji mashindano. Yaandaliwe mashindano, leta wataalamu wa mpira kutoka Simba, Azam, Yanga na vilabu vikubwa, waje washuhudie vipaji. Washuhudie nini? Vipaji. Wawaone vijana wetu walivyo na vipaji. Wale watakao wachukua tuwapiganie, waingie kwenye hizi academy za hizi timu kubwa, wacheze ligi kuu baadaye. Hiyo ndiyo ajira kwa vijana. CCM oye! Sitaandaa mashindano ya ng'ombe, nataka kuandaa mashindano ya michezo kwa vijana ili kuibua vipaji vyao. Tuwasaidie vijana wetu wapate ajira. Kwa hiyo vijana wenye vipaji vya michezo, kaeni mkao wa kula, nipiganieni, nishinde kwa kishindo. Mpiganieni Gwajima ashinde kwa kishindo, mpiganieni Rais Magufuli ashinde kwa kishindo. Tutainua sekta ya michezo. CCM oye! Ninapomalizia, zipo kero mbalimbali. Kuna kero ya mafuriko ya mito. Mto Tegeta unabomoa nyumba za watu hapo. Nimetembea kwa macho yangu, nimeona. Ninaombeni wanawazo mniamini, tutapambana na hiyo kero ya Mto Tegeta. Maeneo mengi kuna mafuriko, tutashughulika na hiyo kero. Kwa sababu ya muda siwezi kuelezea yote, lakini kuna kero ya ardhi na upimaji, migogoro ya Nakasangwe, migogoro ya Wazo. Sikiliza niwaambie, ndani ya kata ya Wazo hakuna atakayebomolewa. Tutasimama na wananchi wetu. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuwatetea wananchi. Mimi kama mwanasheria sitakubali kuona dhuluma ndani ya kata ya Wazo. Hayo nayajua. Kuna changamoto ya ruti za daladala. Kuna changamoto ya ruti za daladala. Maeneo mengi hakuna daladala.
Maeneo mengi hakuna daladala, na hiyo imewapa changamoto wananchi wetu. Tunafikiria angalau tuwe na ruti za daladala, tuanzie Tegeta Nyuki kontena. Najua Madale baada ya barabara kukamilika, daladala zitaanza kupita kwenda Madale, Kisauke, Goba mpaka Mbezi Mwisho, angalau iwasaidie watu huko. Lakini tupambane pia kuanzisha ruti Tegeta Nyuki hapa kontena ipite Mifumoni, Kisauke, alafu iendelee kwenda mpaka Goba, alafu Mbezi Mwisho. Lakini tuna changamoto pia, tuunganishe ruti ya kutoka hapa Salasala kwenda Kilimahewa ipite maeneo ya Msiige iende mpaka Mifumoni. Lazima tutengeneze ruti za kusaidia kupunguza gharama za usafiri kwa wananchi wetu. Ndugu zangu, muda umekuwa si rafiki kwangu. CCM oye! Ninaomba mniamini, nimeamua kuja kufanya kazi. Ninaombeni kura zenu za ndio. Naomba kura za ndio tarehe 28 ili nishughulike na kero ndizozisema. Namwombea ndugu Gwajima kura za ndio ili ashughulike na kero tulizo nazo. Namwombea Rais Magufuli kura za 100% ndani ya kata ya Wazo, nishughulike naye kutatua kero. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nani kama CCM? Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana, CCM chama lao, Manyama kijana wao, Gwajima brother wao.